Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amekosolewa kwa kudai kuwa eneo la Ukambani limekuwa nyuma katika miradi ya maendeleo kwa kuunga mkono upinzani daima. Anasema kwamba kwa mujibu wa mbunge wa Yatta Robert Basil, wakazi wa maeneo ya Ukambani hawatakiwi kukosa maendeleo kwa sababu ya msimamo ya kisiasa. Kadhalika, Gachagua ametakiwa kuyapa fursa mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio kuendelea mbele bila pingamizi. Mazungumzo hayo sasa yamesalia kuhalalishwa na bunge la Seneti leo hii.
Kenyans pay taxes. So it is very unfortunate that services are conditioned to how close or how daring you are to the system. This is not about politics, it's about development. And what we expect the end of state and the team, the executive to do, is to deliver services to all Kenyans in line with the constitution. That is so clear. So it is unfortunate, and I don't think in any way in the world, if you look at United States, we have two centers. We have the Republicans, we have the Democrats. Today, the President of the United States is from the Democrats. That is President Joe Biden. But the services to the nation are not skewed to areas where Democrats stay.